Bro, si uko. Bro, ni wapi watu wanakulana bedroom?
Eh?
Unasikia? Unasikia?
Ngoja. Ngoja.
Director kuja karibu.
Usinishautie tafadhali, ni sawa?
Bro. Bro.
So saizi unaniita bro.
Bro. Bro, can you help me to beg this woman?
Unaniita bro saizi.
Ni nataka kuingia huko ndani.
Unaniita bro. Ngoja kwanza.
Eh? Na nani ako huko ndani?
We nini?
Hebu niondoke.
Simtulie kwanza.
No. Niondoke.
Kwanza babe.
Ananitishia sana. Unanitishia.
Ah, msifight, guys. Aki mtoto wangu
Unanitishia, si ndio? Unanitishia, si ndio?
Guys, msifight, oye.
Unanitishia, si ndio?
Aki usinisaidie hapa wewe na wewe.
Unanitishia, si ndio?
Bro, nini unafanya nini kwangu? Kwako aje? Unafanya nini kwangu?
So ukienda mtoto atabaki na baba mgani? Ukiwatch, please, please pick up my phone baby. Please. 'Cause at least hadi nisikie sauti yako. And please come back. Come back. Imebidi hadi nikuje kwa huyu msee wako mwenye ulikuja naye jana. 'Cause yetu ndo anaweza nisaidia. Please baby.
Hapo kwa kuachana tumeachana na hapo kwa mtoto si wako.
Akiwoye baby, please.
Tafadhali unaweza acha kunisikia time?
Akiwoye, I'm not wasting your time. Okay, maybe I am, lakini sasa please listen to me.
Okay.
One, two, three, action.
Okay, hello guys, hello guys. Welcome to Kito Smart KE TV. We say thank you and we appreciate manzi. Mungu azidi kuwabariki na kuwabariki zaidi. Another day yenye tumeamka asubuhi, masaa imeendaenda kidogo, but tuko hapa kama umewatch previously ya hii video, unajua ni nini tunaongelelea. If you are new here, consider like, comment, share and subscribe. At the same time, tunauza dawa. Dawa ni za kienyeji, za herbal. Tunauza dawa kwa watu wako na magonjwa ndogo ndogo kama kuumwa na tumbo. Si ndogo, kubwa by the. Kuumwa na tumbo si kitu kidogo. Another thing, tunatibu UTI. Unaona UTI, kama uko na UTI, uko na gonorrhea, uko na syphilis, uko na zile zingine zote na mkojo wako inakaa chafu chafu, tunasafisha. Then from there unakaa mtu msafi msafi, tunasafisha mwili kila mahali tunasafisha. So we are here as Kito Smart KE TV, bado tunauza dawa za pombe, tunafanya mpendo ama mtu akaa anaacha pombe. Wacha kusmile, juu nikiongelea pombe ana smile. Ama director anamuona aje? Nikiongelea pombe ana smile cause anajua kenye alikuwa anafanya. Pombe ni tamu?
Sijui. Sijui kama pombe ni tamu. 'Cause jana mkikuja, jana nayo nyi watu mnafaa kunielezea.
Aje.
Ah ah.
Haya, haya wewe umenipigia simu ukasema tuonane. Na mimi nikakwambia tuonane. Haya, niambie ulikuwa unataka
Sasa mimi nilikuwa nataka tu nielezee penye mulitwana na huyu msee, huyu Paul. Na pia like penye tu mulitwana.
Mimi kutoana na yeye, this guy tumekuwa tukiongea naye for the last like one month ago. Alinipigia simu akaniambia yeye ni fan wangu na anaona mimi nimefanya kazi poa. So akaniambia niko na mtu na huyu mtu ako tu Kenya, na akaniambia maeneo yenye unatoka. Na akaniambia nilikuwa ningependa sana, alinielezea story kuhusu yeye that alikuwa na
Ngoja kwanza. So wewe kazi yako inakuanga like kusaidia watu kusurpriseiana, ku nini, kufanya nini, kusolve problems kwa Okay.
Yeah. Mimi si solve problems. Lakini mimi nawaeka kwa limelight msolve problems zenu.
Okay, sasa tukwamie hapo kwanza.
Umenipata?
Sasa mimi nimekuja hapa ndivyo uniambie like unisaidie, mbona Paul achukui simu yangu?
Sasa Paul achukui simu yako, si umpigie.
Sasa ni wewe ndio mlikuja na yeye alafu mkaniharibia tu mambo.
Haya, Mimi sikukuharibia. Paul aliniita akaniambia Paul mmejuana yao for how long?
2.5 years.
2.5 years. Lakini before that alikuwa na watu wengine wawili, si ndio?
Eh.
Na akakwambia what was the problem?
Mi aliniambia that alikuwa anajaribu kuzaa watoto na wao but haikuwa inawezekana.
Haikuwa inawezekana.
Haikuwa possible.
So Paul hakuweza kupata mtoto na wale wasichana.
Eh.
So Paul akaweza kusema apate mtu mwingine. Na Paul akanielezea vizuri, akaniambia the moment mlijuana na yeye, wewe ukakuja ukapata mimba yake, ndiye alijaribu kumove in na wewe, si ndio?
Okay.
So mkakuja mkaanza kuishi na yeye.
Hiyo nayo ni kweli.
But from there Paul alikuacha akaenda wapi? So mwenyewe nieleze, because mimi alinipigia simu akaniambia nikuje, tukuje tukusurprise, and it's like amefurahia wewe kuwa mama mtoto wake. Na yeye hakuwa ameona mtoto. Alikuacha na mimba ya miezi 6 akienda kazi wapi? Mombasa.
Mombasa.
So contract ilifaa ifanyike for a period of 6 months. So sijui ni kama contract ilikuwa imeisha ama ni break unapewa after hiyo 6 months. Hapo ndo sijaelewa.
Hadi mimi sikuelewa. Juu mlini surprise tu for
Tukakupata ukifanya nini?
Nini ni sasa? Sasa kama huyo mtu alikuwa anaumwa na mgongo.
Sasa wewe ndio unanyorosha watu migongo.
Si ndio, si nimesomea hiyo kitu.
Acha uongo.
Hadi wewe naweza kumassage hapa, leta mkono yako.
Hakuna msichana wewe, hakuna.
Acha nikumassage ama hadi mguu.
Mimi niko sawa. Mimi nikitaka naendanga gym na kimbia kimbia.
Kwani siwezi massage mtu?
Sitaki, hata sitaki kukuangalia hivi.
Nyinyi ndio mli exaggerate ati hutaki kuniangalia.
Hata sitaki cause wewe ni kama kuna vitu uko nazo unatupia watu. Hakuna venye utakuwa na wanaume karibu wawili na kila mwanaume unamwambia umupendi, umjui, and una wote wako sawa.
Lakini sasa huyo mtu mwingine ilikuwa tu customer. Unajua customer hadi wewe mwanaume mkienda kwa hizi vinyozi zingine, si mnaendanga mnapata wanawake wengine wanawamassage ama mnadhani hatujuani?
Aya, kwa nyumba yako kulikuwa kwa kinyozi?
Kinyozi na sasa unajua tu.
Yaani imagine, si ati hatukukuona. Umesema tu nani?
Joy.
Joy, imagine tunafungua mlango tunachungulia hivi, wewe ndio uko juu.
Si ndio guy, kwani ulikuwa una expect yeye mimi nilale chini alafu yeye akuwe juu alafu ni massage akiwa juu?
Na towel.
Si ndio? Ama ulikuwa unataka nikuwe uchi?
So ukifanyia mtu massage una lazima
Ndivyo at least hadi ana feel enyewe anafanyiwa massage.
So wewe unafanyanga hiyo kazi?
Si ndio?
Unalipisha pesa ngapi?
Pesa kidogo tu.
Unalipisha pesa ngapi? Labda naweza kutafutia customers wako hapa.
Hadi wewe.
Mimi customers wako hapa.
Full body massage nafanyisha 3500. Alafu kitaka kutoka yani hapa hadi huku.
Kuna pia a half body.
Kuna half body.
Ya kutoka hapa hadi hapa. Hiyo nayo unafanyisha ngapi?
Hii inafanya tu 1500.
Ya kutoka hapa hapa kwa waist hapa.
Hapa tu huku juu, Huku juu unless ikuwe ni full.
Hadi huku.
Lakini sasa kuna ya hapa pekee.
So ya kutoka hapa hadi mpaka hapa ina consist na nini?
1500.
Ni nini inafanyika?
Acha nitakufanyia uone.
Hiyo 1500.
Nitakufanyia uone.
Mimi sitaki massage. Mimi sitaki massage. Okay. So madam, nielezee, who is this guy to you, Paul?
Paul naweza sema tu ni baba ya mtoto. Ni baba ya mtoto. So this guy tulipatana 2 years ago. Acha ni acha kuhesabu hii half. 2 years ago. And job yake ilikuwanga tu around. But then Mungu akamfungulia milango akapata kazi. Niyo kazi contract yake ilikuwanga ya 6 months. Ya 6 months. Ndivyo sasa kurudi huko. So mi hadi vile mlirudi tu, like vile mlikuja jana, I was like, yawa. Ilikuwa tu surprise yenyewe. Mlini surprise.
Lakini madam, nikuulize, si kwa ubaya. Hata kama ni surprise, CD zikatoka wapi?
CD si niliwaambia ni ya watu wa sherehe.
Kwani watu wanakulania kwa nyumba ukiwa na uko na mtoto wa miezi 3?
Uzuri haoni chenye
Si kuona, kuna afya ya mtoto.
Yes,
Sikiza, umenigeti? Kuna afya ya mtoto sababu ya mikulano.
Kuna afya, lakini sasa pia wewe jaribu tu kuunderstand, si ati hiyo kitu ilikuwa ilast hapo for one week kama nini. Ilikuwa tu hiyo siku, the previous day, hiyo siku ya nini sherehe. Alafu sasa hii siku yenye mulitupata ndivyo nisafishe nyumba, cause this girl alikuanga na kazi yake hapo kando. Nilikuwa nimsaidie kusafisha nyumba.
Okay, so my question is, Umekuja hapa, what do you want?
Ask. Mimi sasa
Umenitafuta, umenipigia simu, sijui ulikuwa unatakaje?
Mi nataka tu nisaidie kutafuta huyu Paul. 'Cause this guy, mi akiniacha nitakwama, nitakwama tu. 'Cause ulisikia tu vitu zenye amenifanyia. Heri huyu mwingine tu aniache, lakini sasa huyu Paul, mi sidhani I can do without him.
Paul amekusaidia nini kwa maisha yako?
Kwanza si kwangu pekee, hadi kwa wazazi wangu. Ulisikia alitununulia shamba.
Na that's one thing yenye siwezi taka Paul aende tu hivyo. Alafu mi nampenda. Nampenda. Na bado alikuwa ananitumia pesa yenye ilikuwa inatusaidia kwa hiyo nyumba. So akienda itakuwa tu ni hasara.
But tukiwa hapo umesema tata Joy, tukiwa hapo he was misbehaving. Juu tukiwa hapo ulikuwa unaongea vitu mbaya. Tukiwa hapo umejaribu kufukuza watu. Yani it's like umefanya vitu unnecessary things.
Okay, Let me tell you something. You are the one. Nyinyi ndo mulikuja na hiyo nini? Hizo ma reaction. So me, what you give me is what I'll give you. Kama mnanionyesha mnaweza ongea hadi mimi naweza ongea. Kama mnaweza nyamaza hadi mimi nitanyamaza. Na bado mkumbuke kulikuwa na mtoto na pia maid. So hiyo ni picha gani tulikuwa tunaonyeshana? Yani wazee tu wawili warefu wanaanza kubishana kwa nyumba ya msichana. It makes sense.
I make sense.
So me, the way I reacted yesterday, it was because of you guys.
So in short, what do you want? Mimi nimekuuliza hilo swali.
Nataka nirudishie Paul wangu.
Unataka
Naona tu hivyo vile mlikuja na yeye, mimi nataka tu mkuje tu hivyo na yeye.
Paul hajarudi kwa nyumba?
Hajarudi.
And the other guy anaitwa nani?
Huyo Ray.
Ray.
Huyo nimewambia ni customer wa massage.
Madamu, acha uongo. Unaona? Si kwa ubaya lakini wacha uongo. Kuna ile kitu unaweza tu ambia mtu, mtu afeel hii ni uongo unamdanganya. Madamu, tukiwa hapa wanaume wote hakuna mwenye ulichoose. Na kama huyu alikuwa customer wa massage mpaka yenye inatumika na CD, ungeambia bwana.
How sure are you that tulikuwa tunatumia CD?
Ama hapo Madam, CD kwa kitanda tena.
Kitanda ilitumika na watu wengi. Watu wengi.
So nyinyi, so wewe ukipata imetumika na wewe imetumikia hapa na wewe unalala.
Kwani hujasikia nilikuwa nisafishe nyumba?
Na msichana wa kazi alifaa afanye nini?
Si alikuwa anaanika nguo na kuangalia mtoto.
Hey, madam, hapana. So, madam, kitu mimi nitakwambia, mimi siko sure na wewe. Na sitaki nikudanganya that labda Sijasema sitakusaidia.
So utanisaidia?
Cause pia nani aliniambia anataka kujua mtoto ni wa nani ndo atoe uamuzi wake. Paul. Yaani akijua mtoto ni wa nani na si kumwambia na mdomo mtoto ni wa nani. Anataka umprove 100% sure that mtoto ni wake. Akikuja kupata huyo mtoto ni wa nani ndo atafanya aje? Atakwambia uamuzi wake ni upi kuhusu huyo mtoto ama kuhusu maisha yako na yeye. So ni wewe ndo unahafu kutuelezea labda ni nini kinaendelea, ama labda umprove umwambie babe iko hivi na hivi, bado Ray pia yako hapo. So madam, mimi sioni kama nitakusikiza kama Ray hayuko hapa na kama anaitwa nani Ray na kama Paul hayuko hapa.
Lakini kitu nini sija explain?
Si wafu kuexplainia mimi.
Si
Yafaa waambie jamaa. Mimi si mimi hapo mimi tumeonana tena.
Ni jana tu.
Venye ulikuwa na yeye, venye ulikuwa unawafurahisha kwa nyumba wote, mimi nimai kuwa hapo.
Lakini najua diwe naweza kufurahisha.
Mimi sitaki kufurahishwa. Mimi nishafurahia, mimi nafurahianga.
Ni sawa basi, lakini hadi wewe nini sija explain.
So mimi siwezi kusikiza sababu unataka unifurahishe atu you use that way ati naweza hata ndo mimi nikusikize ni kwa mimi sitaita Paul hapa kama uko ready kumwambia ukweli.
No.
Mimi ndaita Paul hapa if only najua unakuja kumwambia ukweli madam. Huwezi weka pombe kwa nyumba, kila kitu kwa nyumba, una misbehave, unaongea vibaya. So mpigie simu, si uko na simu yako? Na uko na namba yake. Mpigie ama ashiki.
Saizi ndo ashiki simu zangu.
Ah, wewe unaweza ona shida ni nini?
Si ninyi ndo mliharibu mambo kitu.
'Cause you lied to him.
Ndio maana nimekuja hadi hapa. Ndio maana nimekutafuta.
Mimi leo sio, hata mimi leo ziko moods, leo nimechoka choka na siko sawa.
Aki usiku hivyo.
Sioni kama naweza ita Paul akuje. Labda unitafute kesho. But today I'm not ready for that.
Aki usiku hivyo. Imagine I can't sleep nini any other night without nani Paul.
Madam, wewe mwenyewe ulidanganya Paul.
Sikumdanganya.
Unanisikiza?
Nini?
Madam, you was not true to Paul. Umedanganya Paul kwa muda. Paul alikuwa ameenda Mombasa kufanya kazi gani?
Sizo mambo zake tu.
Si mambo zake. Jiulize mwanaume alikuwa ameenda kufanya nini mama? Umenisikiza? Wewe huwezi kuwa huko mwanaume anatuma pesa unamwambia nyumba ni 20,000. Amesema alikuwa anakutumia 20,000, sijui anakuongezea sijui 22,000 ya nini.
Lakini saa mbona muingia hadi kwa details za mtu hizo personal?
Ni yeye ndiye alisema, sio sisi, ni Paul mwenyewe alisema.
Si ninyi mlikuwa mnamuuliza maswali.
So kwani hangesema hivyo? Huku expect aseme venye alikuwa anasema hivyo?
Lakini hadi we kitu hiki simjaribu tu kunielewa, mi nataka tu nirudishie Paul wangu. Juu sasa mtoto atabaki bila baba.
The other guy pia amekuwa akilipa the same. Msichana, mimi siwezi kutetea. Siwezi kutetea.
Sasa mbona?
Ni mtu anaweza kusikiza ni Paul wako. Na mimi before Paul akutetee ama before ujieleze zaidi, sina mengi. So huyo mwingine nasahau sawa, anaitwa nani?
Ray.
Ray. Mimi niko hapa, labda Paul atapata na hizi video. Mimi nitakupea dakika 2. If you have something or anything yenye unaweza ambia Paul, the camera is here. Jitetee tu kwa Paul. Naitwa kamera mwenyewe, jitetee kwa Paul. From there tumalizane, tuone ka itawaka kama itawaka.
So, hi Paul. Najua what I did yesterday and how I reacted yesterday haikuwa sawa, but please nichukulie tu simu, at least nijue penye uko. So ukienda mtoto atabaki na baba mgani? Ukiwatch, please, please pick up my phone baby, please, 'cause at least hadi nisikie sauti yako, eh? Mi nataka tu kusikia sauti yako, nijue tu penye uko uko safe. And please come back. Come back. Imebidi hadi nikuje kwa huyu msee wako mwenye ulikuja naye jana, cause yetu ndo anaweza nisaidia. Please baby, you know I love you, right? Si ndio? Eh, kindly come. Come back. Na kindly washa tu simu. Please. I love you.
Mwambie. Sasa hivyo ndo iko. Hata mnajua hata wewe mtu hawezi kuelewa. Kwambie kwa nini? Mara unapenda Ray, mara unapenda ule.
Nani amesema napenda Ray?
Madam, jana umetuzungusha. Ukiwa na Ray unasema unapenda Ray. Ukiwa na Paul unasema unapenda Paul. Ama haupendi mtu yoyote. That is not right.
Mi napenda Paul.
That is not right. Una have kuwa specific kwa mtu mmoja. And what you are doing is not good.
But I love Paul.
Sisemi. Even if you love Paul or you don't love Paul, prove Paul that you love him. Prove Paul that mtoto ni wake.
Si ndio hii hadi nimekuja. Imagine nimetafuta huyu msee. Ndivyo nikuje kukutafuta wewe Paul. Please.
Mbona hukumwelezea jana yoyote?
Hamkuwa mnataka kunisikiza.
Tulikusikiza, even we gave you time ya kujiexplain. Kazi yako kuruka kitchen kutoa mapani.
No.
Nataka kupiga watu, kazi yako kushika machupa, kuendea visu.
Sasa ninyi mlikuwa mnafanya Lakini hadi wewe hebu jiweke tu nini kwa shoes zangu, cause mwanaume tu akuinulie mkono na we ni mwanamke.
Was that necessary?
Kwanza mimi na kaka mwili tu kangu kadogo, mwanaume mkubwa na kuinulia mkono utafanya? Mi siwezi anza kulia hapo atio guy una nini nini. No, si ni kuendea visu unampea yeye, chukua we nipige. Unataka kunipiga. Hadi kungekuwa na gun mi ningempea tu anishoot.
Okay. Fanya hivi basi, call nani? Anaitwa nani?
Paul.
Call Paul.
Lakini sina credit, unaweza nisaidia na phone yako?
Mbona huna credit na unatumiwa pesa mingi kila siku?
Sasa si pesa iko na shughuli.
Unatumiwa, huyu anakutumia sijui.
No, how sure are you?
Wewe kwa mwezi unakuanga na pesa ngapi?
Umeonyeshwa hii ni message?
Jamaa si alinionyesha. Paul alinionyesha. Una credit aje?
Mimi ni dem, lazima nitumie na vitu zingine.
Hii ndio simu yako?
Eh, sina credit.
Hauna credit aje? So unataka mimi nitumie simu yangu kupigia Paul?
Si ndio? Vile tu mlipigiana ndivyo mkuje jana.
Madam, unajua mimi sipendi vitu mambo mengi.
I know.
Mimi nitasaidia mtu mwenye anasema ukweli, but if huwezi sema ukweli, mimi siwezi kusaidia.
Sinasema ukweli.
Direct uchunge hiyo kitu isipige kelele, inaweza anza kupiga kelele saa hii, unaweza punguza. Yeah.
Si I know. I know you don't do that, lakini sasa mi nataka tu nielewe, like unisaidie tu part yenye unaweza na ni saizi tu kumpigia.
Wewe mwenyewe chukua hii simu, labda umupigie. Yeah. Acha nikuonyeshe credit. La, namba utapiga na acha nimcall nione. Ongea naye. Kwa sababu ngoja venye utaongea naye.
Okay.
Mambo mengi.
Kwani apik?
Mimi sijui.
Hapik.
Sasa mimi apike apike, mimi ndo nilikuwa na yeye.
Hello baby.
Ah, sema.
Guy, babe, mbona uchukui simu zangu?
Simu yangu sikupeana upite na
Akisi, please, chukua tu simu zangu.
Can you give me a good reason of mbona nafaa nishike simu zako?
Si usikie tu hii sauti tamu.
Sauti tamu nilikwambia upelekee mwanamke wako ni sawa?
Kai.
Mwanaume wako ni sawa?
Okay, baby, just listen to me.
Mhm. Sema.
Mtoto ni wako. Na mimi sitaki uniache.
Hapo kwa kuachana tumeachana na hapo kwa mtoto si wako.
Aki woye baby, please.
Tafadhali unaweza acha kunisikia time?
Aki woye, I'm not wasting your time. Okay, maybe I am, lakini sasa please listen to me. Imagine me, I love you.
Oh, kama ungekuwa unanipenda ungefanya hii mambo yote ni sawa?
Aki woye, usiongee hivyo.
Ah, okay, okay, na unataka niongeaje after everything?
Usiongee hivyo please. Si ukuje tu.
Ah, sikuji.
Aki please kuja tu. Imagine saa mtoto atakaa bila baba.
Yeah. Wewe ukifanya mambo yako huko nafikiria hivyo sasa ndio unafikiria and now you are, everything that you have done.
Mambo gani?
Eh? Going behind my back.
Mambo gani?
Going behind my back nikiwa kazini. Hata sina, I don't have time to explain, my friend.
Imagine babe, skiza, skiza baby.
So kuna kitu unasikiza.
Ah, ah, sikia tu nisikize.
Ah, we we unaniwestia time.
Sasa kitu si unaona yeye ndo hataki kunisikiza babe.
Bye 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 bye.
Sasa mimi nitakusaidia aje na wewe uli?
Amenikatia simu.
Sasa mimi nitakusaidia aje?
Sasa uonge tu na imagine hadi nimekuja kukutafuta wewe.
Kidogo tu niongee na mara ya mwisho. Hello Paul.
Hello.
Mimi nakuuliza hivi.
Ah,
Okay, wewe uniambie unataka tu kujua ukweli alafu ufanye uamuzi wako.
yeah, mimi nataka kujua tu ukweli, mtoto ni wa nani? Yeah, na nifanye uamuzi wangu.
Ukijua ni wako kuna uamuzi utafanya. Na ukijua sio wako bado kuna uamuzi utafanya, si ndio?
Yeah.
Okay, ni sawa. Wacha mimi nitaongea na wewe leo sipatikani. Wacha tutapatane kesho.
Aha.
Leo sioni kama nitapatikana.
Na mtakuja nao kinyangarika ama?
Kama atakuja kujieleza ni sawa, akikataa pia ni sawa.
Kai baby.
But tupatane kesho, sawa?
Eh?
Si atakuja ajieleze kwako?
Ni sawa, ni mimi ndio nitakupigia masaa yenye tutapatana.
Ni sawa bro.
Babe, babe, I love you.
Ah, bye.
Na unichukulie simu. Amekata.
Hataki mambo.
Hadi hataki kusikia sauti yangu.
Wewe mwenyewe ulimkosea nini? Wewe unajua kenye umemkosea?
Lakini si hadi nyinyi mlinikosea, to be honest. Imagine tu kuingia kwa nyumba nikifanya job yangu.
Okay. Sasa madam, fanya hivi.
Mm?
Mimi nataka nikurelease. Tupatane kesho.
Alafu uko sure, uko sure
Si amesema atakuja, nitampigia simu atakuja. Tupatane kesho, sawa?
tupatane tu huku.
But mtoto ni wa Paul wenye umesema.
Mtoto ni wa Paul.
Uko na proof?
Eh, si hadi wewe umeona wanafanana tu.
Si wa Ray. Ray alikuwa akilipa nyumba.
Hapana, sasa si mimi ndo nalipa nyumba.
Na pesa kutoka kwa nani?
Si kazi ya massage.
Hata Paul alipi nyumba.
Hizo pesa nilikuwa natumia na kitu ingine.
Sawa, lakini alikuwa anatumia pesa kulipa nyumba, si ndio?
Lakini si hadi wewe sasa. Si mtu tu kuwa na akili, obviously si ati unatumiwa pesa unatumia exactly ni hiyo kitu yenye amesema ulipie.
So unatumia kwa njia nyingine.
Eh.
Okay, so mimi sina lingine basi. Wacha nikurelease, wewe enda tu tupatane kesho. Enda tu, toka tu sahi.
Sawa.
Toka. My people, mimi nimesema thank you whichever time manze. Mungu azidi kuwabariki na kuwabariki zaidi. Sina lingine sababu kama atasema ukweli ni sawa, na pia asiposema ukweli basi ni sawa. Tupatane next time. Bye bye.